Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matokeo ya awali yaonyesha upande wa upinzani kunyakua ushindi kwenye uchaguzi wa marudio nchini Malawi, lakini matokeo rasmi bado hayajatoka. Aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza aliyefariki dunia ghafla wiki mbili zilizopita azikwa leo mjini Gitega. Lugha ya Kiswahili inazidi kuchanja mbuga na kutambuliwa zaidi duniani kote. Tutasikia jinsi ilivyopewa nafasi maalum nchini Canada. Na katika habari za michezo usiku huu, ngoja ngoja haijaumiza matumbo. Baada ya miaka 30, hatimaye mashabiki, wapenzi na wachezaji wa Liverpool washangilia kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya England, huku mechi 7 zikiwa zimesalia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, matokeo ya marudio ya uchaguzi wa urais nchini Malawi yanatarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Tutakwenda katika taarifa hiyo muda si mrefu kutoka sasa kuzungumzia swala la Malawi, lakini kwa sasa twende nchini Burundi, tuangazie shughuli ya Burundi ambapo Rais Pierre Nkurunziza ambaye alifariki mapema mwezi huu amezikwa katika mji wa kiserikali wa Gitega. Tuungane sasa na Ferdinand Omondi ambaye amekuwa akifuatilia kutoka nchini Kenya mazishi hayo ya kitaifa nchini Burundi. Hali ikoje huko Gitega unavyofuatilia unasikia nini?
Ilivyo sasa ni kwamba kumetulia, ni sherehe ama ni shughuli ambayo iliendelea bila visa vyovyote vikubwa. Watu walifika wakaweza kumpa mkono buriani marehemu Pierre Nkurunziza. Mkewe wakati alipokuwa akisema na watu alisema kwamba amepoteza rafiki wa karibu na pia mzazi ambaye alikuwa mzuri sana. Alisema kwamba alikuwa pia ni mpenzi ambaye alikuwa anamheshimu, na kwa mwenyewe akasema kwamba Burundi imempoteza kiongozi ambaye alichangia mengi mazuri katika taifa hilo. Naye rais wa sasa Evariste Ndayishimiye alisema kwamba pia amepoteza rafiki wa karibu na kwamba yule ambaye angekuwa mshauri wake sasa hayupo, kwa hivyo kuna jukumu kubwa sana la kuongoza taifa hilo yeye mwenyewe.
Naam. Kulikuwa na kwa siku ya kuapishwa hakukuwa na ujumbe mkubwa sana wa kimataifa, lakini kwenye mazishi kuna watu kutoka labda eneo la Afrika Mashariki au nje ya Afrika Mashariki wamehudhuria mazishi haya.
Hata siku ya leo hakukuwa na viongozi wengi wa kimataifa kama marais ambao wangetarajiwa. Kwa mfano, Afrika Mashariki yote hakukuwa na rais ambaye alifika. Yule ambaye alifika kutoka Tanzania alikuwa ni waziri mkuu, nayo Zambia ikamtuma mkewe rais kufika kwenye shughuli hizo, lakini wale mabalozi ambao wako nchini humo ndio ambao waliwakilisha mataifa mengi ambayo yalifaa kufika Burundi.
Naam. Na ukitizama jinsi Pierre Nkurunziza unaweza kusema aligawa kidogo nchi hiyo kutokana na ule muhula wa tatu ambao ulikuwa na utata. Katika mazishi yake unaona nchi imeungana pengine au imegawanyika kiasi gani kutokana na hilo lilivyotokea?
Ilivyo sasa ni vigumu sana kusema, maanake uhuru wa kusema Burundi haupo, na serikali ile ya Nkurunziza ilikuwa sana imegandamiza uhuru wa kuongea, na hata kuna hofu pia kwa huyu Rais Evariste Ndayishimiye, maanake wakati alipokuwa akitoa hotuba yake baada ya kuapishwa kama rais, alitoa ujumbe mbili ambazo zilikuwa tata. Kwanza alisema kwamba atakubalia wanaburundi wote kutoa maoni yao na kuchangia katika kuendeleza ama kuendesha nchi hiyo, lakini vile vile alisema kwamba hato kuruhusu kuwepo kwa upinzani, maanake kwa maoni yake mwenyewe na kunukuliwa kusema, alisema kwamba mbona upinzani unafaa uwe kupinga serikali, haja gani kuipinga serikali? Kwa hivyo haijulikani kama atapiga vyama vya upinzani marufuku ama atawagandamiza ama atakuwa akiwashika. Kwa hivyo ni sera yake sasa ambayo watu watakuwa wakitazama. Kumbuka kwamba alikuwa anafaa kuwa chini yake Nkurunziza kama mshauri wake mkuu, lakini sasa Nkurunziza sasa ni marehemu. Imesalia kwamba ni Evariste Ndayishimiye sasa ana uwezo wa kuipa Burundi mwelekeo mpya, na kwa hivyo haijulikani sasa vile yuko peke yake kama kiongozi mkuu atafanya nini.
Fadi.
Shukran sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi, ukifuatilia kwa karibu matokeo yanayotokea nchini Burundi. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na mazishi ya marehemu Pierre Nkurunziza unaweza kupata katika tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Hizo ni picha za uchaguzi wa Malawi ambayo tutaizungumzia muda si mrefu kutoka sasa. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Pakistan imesema inapanga kuwafungulia mashtaka marubani 28 kwa kosa la kuwasilisha vyeti bandia vya kuonyesha kuwa wamehitimu kuwa marubani. Waziri wa usafiri wa anga Ghulam Sarwar Khan amesema washtakiwa wasiopungua 9 wamekiri kutokuwa na leseni halali na pia kwa kutofuzu mitihani yao. Kwa jumla, amesema marubani 262 wamepigwa marufuku kuendesha ndege. Mahakama nchini Uturuki imewahukumu kwenda gerezani watu 121 kwa kuhusika katika jaribio la mapinduzi mwaka 2016. Shirika la habari la serikali Anadolu limesema watu 80 kati yao walipewa hukumu kali, kumaanisha masharti ya kushikiliwa kwao yatakuwa magumu zaidi. Hukumu hii imehusishwa na matukio katika idara moja ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo. Watu 6 akiwemo afisa wa polisi wamejeruhiwa baada ya kuchomwa kisu katika mji wa Glasgow ulioko Scotland. Waliojeruhiwa wanapata matibabu hospitali. Polisi wanachunguza sababu ya shambulio hilo, lakini wamesema hawadhani ni tukio la kigaidi. Hoteli ambayo tukio hilo limetokea ilitumika kuhifadhi watu wanaoomba hifadhi ya ukimbizi wakati wa agizo la kusalia majumbani kutokana na janga la corona. Matumizi ya hoteli mjini Glasgow kwa watu wanaotafuta hifadhi yamekuwa yakizua utata katika wiki za hivi karibuni. Naam, turejee katika uchaguzi wa Malawi. Matokeo ya marudio ya uchaguzi wa urais nchini humo yanatarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa mgombea wa upinzani Lazarus Chakwera anaongoza kwa kura nyingi kuliko kiongozi wa chama tawala Rais Peter Mutharika. Majaji awali walikataa matokeo ya mwanzo baada ya ushahidi kuonyesha kuwepo kwa wizi wa kura. Tuungane sasa na mwandishi wetu Emmanuel Igunza, yuko Nairobi, anafuatilia kwa karibu kabisa yanayotokea nchini Malawi. Igunza, tunafahamu matokeo rasmi hasa yatatoka lini?
Na tume ya uchaguzi nchini Malawi, na tume hiyo imesema kwamba katika labda saa moja ijayo watakuwa wakitoa matokeo, na duru ambazo zinatupasha kwamba huenda matokeo rasmi ya mshindi wa uchaguzi huu yakatangazwa katika leo usiku, kwa sababu watu wamekuwa wakisubiri matokeo ambayo umezungumzia ni matokeo yale yasiyo rasmi. Tunajua kwamba televisheni ya kitaifa ilichapisha matokeo kadhaa kutoka maeneo tofauti nchini inaonyesha kwamba Lazarus Chakwera ambaye ni kiongozi wa upinzani anaongoza, na baadhi ya wafuasi wake wamekuwa wakisherehekea, lakini wanasubiri, na tume ya uchaguzi imewaomba kwamba wasubiri matokeo rasmi kabla ya kuanza kusherehekea.
Naam, kama ulivyosema kwamba upande wa upinzani umeanza kusherehekea na ni mapema kidogo kwa sababu matokeo rasmi hayajatoka. Upande wa rais anayetetea kiti chake Peter Mutharika umesema chochote kuhusiana na haya matokeo ambayo yametoka ambayo si rasmi?
Naam, tumekuwa tukisikia matamshi kadhaa kutoka kwa Atupele Muluzi ambaye ni alikuwa mgombea wa chama cha DPP kwa nafasi ya makamu wa rais. Amesema kwamba kulikuwa na ghasia na kamwe hawatakubali matokeo haya, na vile vile Rais Peter Mutharika alipopiga kura yake alisema kwamba kumekuwa na ghasia na wakasema kwamba hawaoni iwapo uchaguzi huu utakuwa huru. Tunasubiri kuona iwapo wataweza kupinga matokeo rasmi ambayo yatakuwa yametolewa na tume ya uchaguzi, lakini tume ya uchaguzi pakubwa imeonyesha taifa la Malawi kwamba uchaguzi ulikuwa sawa. Tunaona watu kwamba walijitokeza wakiwa wengi sana, na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza nchini Malawi, raia wa kawaida, wamesema kwamba wamefurahishwa, japo wanasubiri matokeo kutolewa, wanasema wamefurahishwa jinsi tume ya uchaguzi imeendeleza shughuli nzima. Kwa hivyo sijui iwapo watakwenda mahakamani, labda ni kusubiri kwanza matokeo rasmi yachapishwe, alafu tuone hatua nyingine.
Emmanuel Igunza, shukran sana kwa kutupa tathmini hiyo moja kwa moja kutoka mjini Nairobi. Matokeo ya Malawi tunayasubiri kusikia, tukiyapata tukiwa hewani tutakuletea hapa hapa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, na isivyo kawaida tunaenda kwenye michezo. Tuungane na Zuhra Yunus akiwa kaskazini mwa jiji la London. Zuhra.
Asante sana Salim. Na baada ya miaka 30 hatimaye Liverpool wameweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya hapa England.
Mara mwisho kushinda ni mwaka 90 na wakati huo ilikuwa ni ligi daraja la kwanza. Waziri Khamsin anatuarifu zaidi.
Huu ndio muda uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Liverpool wakiwa sehemu mbalimbali duniani wakishangilia penalti ya Chelsea ambayo ilithibitisha ushindi dhidi ya Man City na hatimaye kuipa ubingwa Liverpool bila hata kwenda uwanjani. Mabingwa wa Ulaya sasa ni mabingwa wa England pia. Mashabiki walitakiwa kusalia majumbani mwao, lakini nusu saa kabla ya kipenga cha mwisho Stamford Bridge, maelfu walikusanyika nje ya Anfield na kulikuwa na fashifashi angani, lakini hakuna jitihada zozote za kuwatawanya zilifanywa na polisi. Polisi walisema sherehe hizi ni za nia njema na kuwapongeza mashabiki, lakini wafahamu huu si muda wa kujumuika pamoja. Kwa wachezaji waliokuwa wakifuatilia mtanange, ilikuwa ni ushindi kwa njia ambayo si ya kawaida. Siku ya Jumatano walifanya walichotakiwa kufanya, kupata ushindi dhidi ya Crystal Palace. Kwa Man City kupoteza inamaanisha Liverpool wameshinda huku mechi 7 zikiwa zimesalia. Walikuwa wanaongoza kwa pointi nyingi wakati msimu ulipositishwa, lakini ulikuwa ukitarajiwa.
To wait 13 weeks, it was 13 long weeks, with uncertainty and all that, but a lot of our fans had to wait 30 years, so it's a short time compared to what they've had to wait.
Ni wiki 13, wiki 13 ambazo ni ndefu. Kulikuwa na wasiwasi na mashabiki wetu wamesubiria kwa miaka 30, lakini wiki huwezi kufananisha na miaka.
So we hope they enjoy their night.
Kwa hivyo wafurahie, na sisi tutafanya hivyo na tunastahili.
We're certainly going to enjoy ours, and we deserve it.
Huu ni ushindi wa kwanza kwa Liverpool tangu mwaka 1990. Tangu wakati huo, Liverpool imetumia dola bilioni 1.8 kununua wachezaji na kubadili mameneja 7 tofauti, akiwemo Kenny Dalglish mara mbili kabla ya kumshawishi Jurgen Klopp kuondoka Ujerumani miaka 5 iliyopita. Amekuwa akijenga himaya yake taratibu. Vijana wa Klopp wako pointi 23 mbele ya Manchester City waliopo nafasi ya pili, ambao wanaonekana kama moja ya timu bora kuwahi kuonekana katika ligi kuu ya England. Waliwazidi Liverpool kwa pointi moja tu msimu uliopita.
We've proven that we're
Tumethibitisha kuwa mafanikio yetu yanatokana na masikitiko ya kupoteza na kuendelea kujifunza kila mara na kila mwaka, na tunataka kupata mafanikio zaidi.
Na jinsi Liverpool walivyodhibiti msimu huu, wakiwashinda wapinzani wao kwa urahisi, hii inaonekana kuwa ni ukurasa mpya wa ubabe wa Liverpool. Wazir Khamsin, BBC.
Liverpool imemaliza ukame wake wa ligi kuu na kwa kiasi kikubwa imesaidiwa na wachezaji kutoka Afrika. Mmoja wao ni Divock Origi ambaye asili yake ni Kenya. Alipachika mabao muhimu na kuisaidia klabu yake. Baba yake Divock amefurahishwa sana na mwanawe.
Ni kujivunia, unajivunia kuwa mtoto wako amewahi kufika mahali wewe kama mchezaji ulikuwa unatamani ufike, lakini haukuwahi kufika. Unajua Afrika, Kenya, ukiangalia watu wengi sana wanaangalia EPL, na ni matumaini ya wachezaji wengi sana kufika kucheza, hata kucheza tu, hata kushinda hiyo ligi, kucheza tu hiyo EPL. Na sasa mimi kama mzazi najua uchungu ile Divock amepitia, hiyo mazoezi alikuwa akifanya akiwa mdogo mpaka amefika pale amefika, kujitolea kwa vitu mingi, kujinyima vitu mingi ndio afike mahali amefika. So kama mzazi pia unaangalia vile mtoto wako ile vitu zote amepitia, ukiona amefaulu ni furaha kubwa sana kama mzazi. Na kama pia mchezaji unajua uchungu ile ulikuwa nafikiri unaifeel zaidi kushinda hata mtu wa kawaida, maanake unajua ni nini alipitia akafika hapo pale amefika. So ilikuwa wakati mzuri sana kwangu na kwa familia mzima kwa jumla. Ilikuwa ni wakati wa kujivunia, wa furaha, na wakati wa sherehe pia.
Nchini Tanzania, ligi kuu ya soka ya watu wenye ulemavu inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Hii ni mara pili kwa michuano hii kufanyika. Mara ya kwanza kwa ligi hii kuchezwa ilikuwa mwaka 2018. Timu 4 zitashiriki katika michuano hii na tayari mazoezi yameanza. Kila timu itaruhusiwa kusajili wachezaji 10.
Vilabu viko vinne na mfumo utakaokuwepo ni kwamba lazima vilabu hivi vitacheza wenyewe kwa wenyewe, kwa maana raundi ya kwanza itamalizika, kwa itakuja pia raundi ya pili watarudiana tena mpaka hapo sasa mwenye pointi nyingi Ndio atatawazwa sasa kuwa bingwa. Kwa hiyo ndio mfumo ambao tutautumia. Ni mfumo ule ule wa kawaida ambao kwenye football nyingine ya kawaida unatumika.
Nilichokuwa naomba kwanza, wale wote ambao wanaweza kusukuma mpira kama sisi tunavyosukuma, tukaribia hapo Taifa, tutakupokea, tutakuelekeza na utaelekea tarehe, yaani mwezi wa 8, haijulikani tarehe ngapi, tutalisongesha hapo na watu watakuja kujaa tu Taifa.
Tumesimama muda mrefu kwa sababu ya watu tangu waliporudi Angola kwa mashindano ya Afrika hatukufanya mazoezi na akaingia majukumu ya maradhi haya Mwenyezi Mungu atuletea, na inshallah imemaliza, tumepata fursa, tumerudi mazoezini na tumejipanga kwa kujiandaa na kujipanga freshi kucheza ligi ya amputee itafanyika Dar es Salaam, na mara hii tunatarajia Grogeda kuchukua ubingwa wa ligi hiyo.
Na tukiangazia riadha, bingwa wa mbio za nyika na nusu marathon Geoffrey Kamworor kutoka Kenya amejeruhiwa baada ya kupata ajali. Kamworor ambaye anashikilia rekodi ya dunia na nusu marathon aligongwa na pikipiki na kujeruhiwa mguuni na kichwani. Anaendelea kupata nafuu katika hospitali moja mjini Eldoret. Bingwa huyo wa marathon ya New York hataweza kutetea ubingwa wake mwaka huu kwa sababu michuano hiyo ya Marekani imefutwa kutokana na janga la corona. Ni hayo tu kutoka sebuleni kwangu hapa kaskazini mwa London. Na isingekuwa social distancing, angalau ningewaalika mje kula keki ya ushindi wa Liverpool. Japo mie sio mshabiki wa Liverpool, lakini ndio hivyo tena. Kwako Salim.
Tutakuja kula rojo. Tuangalie ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na ushindi wa Liverpool. Tuanze na wake Deo Majuto, anasema ujumbe anasema hilo ndio chama langu, tushakuwa mabingwa, hao wengine wanaoponda na wafe tu, hata mkitabiri kulikosa tena, lakini kwa sasa mpambane na hali zenu. Lazaro Mambo anasema pongezi kwao, kocha anastahili pongezi zaidi kuchukua ligi, lakini pia na kombe la Ulaya. Novatus Isdori anasema yeye ni shabiki wa Manchester United, lakini mziki wa Liverpool msimu huu anasema unastahili, hakika hakuna timu imedhamiria kama hiyo msimu huu. Sabri Hussein anasema najua wengi imewauma Liverpool kuwa mabingwa, lakini mtafanyaje sasa na timu zenu hazina uwezo. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo. Na tutarejea baada ya muda si mrefu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Kiswahili ni moja ya lugha zinazokuwa kwa kasi sana duniani na ni lugha ya Kibantu, lakini ina mchanganyiko wa lugha nyingine ambayo ina wazungumzaji wa asili na wengine waliojifunza tu kutoka pwani ya Afrika Mashariki. Kwa kifupi, hebu tuangalie jinsi Kiswahili kilivyoenea duniani. Inakadiriwa kuwa kuna wazungumzaji wa asili wa lugha ya Kiswahili na wengine ikiwa ni lugha ya pili kati ya milioni 100 hadi milioni 150. Watu wengine duniani ambao wanazungumza Kiswahili lakini si lugha yao ya asili ni takriban hiyo namba milioni 98. Na ni lugha ya taifa kwa nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka mwaka huu ilipofika, nchi za Afrika Kusini, Rwanda na Sudan Kusini ziliamua rasmi kuingiza Kiswahili katika mitaala yao shuleni. Nchi nyingine ambazo baadhi ya maeneo yake Kiswahili kinazungumzwa ni pamoja na Malawi, kusini mwa Somalia, Zambia, Msumbiji, visiwa vya Komoro na vilevile Afrika ya Kusini. Naam, nchini Canada kuna wazungumzaji wa Kiswahili wapatao 6,000, mchanganyiko wa watu wanaotoka mataifa yanayozungumza Kiswahili katika nchi hizo, wakiwemo wale wa maziwa makuu na ambao kwa umoja wao wamewafundisha wenyeji wa nchi hiyo pia kuzungumza Kiswahili kama pia lugha ya shughuli za kimaisha, kiuchumi, kibiashara na hata kijamii. Serikali ya nchi hiyo sasa imeitambua jumuiya ya Waswahili na kuingiza rasmi katika mfumo wake na kuipa siku maalum Juni 22 kila mwaka kuadhimisha siku ya jumuiya ya Waswahili. Twende moja kwa moja sasa British Columbia, mjini Vancouver, tuungane na Imani Kagende, mmoja wa viongozi wa jumuiya hiyo, ili kutupa maelezo zaidi kuhusiana na ukuaji wa Kiswahili nchini humo. Karibu sana. Ilikuwaje mpaka Kiswahili kikatambuliwa rasmi na serikali huko? Mmefanya nini?
Sisi tuliona kama ni lugha yetu na lazima tuitangaze, kwa sababu tunaishi hapa, lazima tusikie na sisi lugha yetu na utamaduni wetu wapate kujua.
Naam, sasa mliwasilisha vipi? Mliandika barua au lugha yenu tu ilikuwa maarufu kiasi kwamba mamlaka zikatambua uwepo wenu?
Ukitizama kwenye wahamiaji wenyewe wanaishi hapa Vancouver, takriban kama watu 7,000 kupanda, Wengi wao wanazungumza Kiswahili, na tuliona kama sisi kama jamii tujiunge na tuwasilishe nani, tusajilishe nani jumuiya yetu ili ikubaliwe, tuweze kuoneshana mambo yetu, lugha yetu na tutangaze utamaduni wetu kihalali.
Kwa hiyo nyinyi ndio mlipendekeza siku ya Jumuiya ya Kiswahili au ni Canada yenyewe ilivyoona jitihada zenu ikasema ngoja tuwape siku maalum?
Sisi tulipendekeza hiyo siku kwa sababu siku nyingi sana hapa zinaingiliana kwenye masiku kama hayo, kufuatia na wakazi wa hapa na hao wenye ardhi hapa, wao ni tarehe 21 kama siku yao, lakini sisi kusudi tusije tukachanganya mambo, tulichukua kama hiyo siku ya tarehe 22 Juni.
Na sasa mmetambuliwa na serikali rasmi hii najua mnajivunia sana, lakini inamaanisha nini kwenu?
Hii inamaanisha kitu kikubwa sana kwa sababu tulikuwa hatuna usemo na jumuiya yetu watu walikuwa wanajificha, hawataki kuja nje wazungumze lugha yao, kwa sababu hapa kama nchi ya Canada na hapa kwenye mkoa wenye tupo wanakubali sana mambo ya utofauti na watu waoneshe utamaduni wao, lugha zao, ili watu wasidi kuelewana.
Na mipango yenu hasa katika siku zijazo katika siku hii ya utamaduni wa Kiswahili ni kufanya nini zaidi?
Siku hii ya utamaduni ni siku yetu tunayompa muhimu sana, kwa sababu tunaifanya na kuchukua watu kama tuwaweke pamoja na watu tusherekee hii siku kwa umbali ama kwa ukaribu. Watu wote wenyewe walikuwa hawana nafasi ya kuja waje, na sisi tupate fursa ya kuonesha dunia nzima utamaduni wetu na lugha yetu. Wanaopenda kujifunza tunawafunza na tunaendelea hivyo.
Na kwa kifupi kabisa, huwa mnakutana na kuchoma nyama na kula ugali huko mara moja moja?
Lazima tule nyama choma hapa. Hapa kuna Wakenya, kuna Warundi, kuna wa Rwanda, kuna watu wa Tanzania, Zanzibar, wapi, hata wa Kanada pia wapo na wanapenda sana nyama choma zetu, nani, sambusa, chapati na kadhalika. Hata sukuma wiki tunapiga mpaka ugali.
Asante sana Imani Kagende, mmoja wa viongozi wa Jumuiya ya Waswahili nchini Canada, hususan katika jiji la Vancouver. Habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali, mazishi ya Pierre Nkurunziza yapo hapo pamoja na habari nyingine mbalimbali. Hata Dira ya Dunia itakuwepo baadaye hapo. Kabla ya kuondoka kwa muktasari tu ni kwamba matokeo ya marudio ya uchaguzi nchini Malawi yanatarajiwa kutangazwa muda wowote kutoka sasa. Mgombea wa upinzani Lazarus Chakwera anaongoza kwa kuliko kiongozi wa chama tawala Peter Mutharika, ingawa matokeo rasmi bado hayajatoka. Maelfu ya raia wa Burundi wamejitokeza katika mji mkuu wa kiserikali Gitega ili kumpa mkono wa buriani Rais Pierre Nkurunziza aliyefariki ghafla mapema mwezi huu. Shughuli hii imefanyika kwenye uwanja wa michezo wa Ingoma. Rais Nkurunziza alifariki kutokana na mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 50. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, weekend njema, alamsiki.